Sura ya 18 mstari wa 36
Tuje no mu Itanguriro.
Hadi 38.
Itanguriro.
18 ni Wafalme wa Kwanza
Abami ba Mbere
mstari wa 18.
Igice cya 18.
Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36
Abami ba Mbere igice cya cumi n'umunani ku 36
hadi 38.
Gushika 38. Kigeze uwo muvugishwa n'Imana Eliya yigira hafi, aravuga atewe Uhoraho Mana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisirayeli, nanjye ko jambo ryawe. Unyumvire se ewe Uhoraho, unyumvire kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana, ewe Uhoraho, kandi ko ari wowe ugarukana imitima yabo. Maze umuriro w'Uhoraho uca uratibuka uturira ikimazi cyo koswa na za nkwi na ya mabuye n'umukungugu, urigata na ya mazi yari mu muvo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watusomee tena katika kitabu cha Luka
Dusome kandi mu gitabo cya Luka
sura ya 3
igice cya 3
mstari wa 21
umurongo wa 21
hadi 22.
Gushika 22. Ngo kubatizwa kwa Yesu. Nuko abantu bose babatijwe na Yesu ahejeje. Nuko abantu bose babatijwe na Yesu ahejeje kubatizwa, ariko Ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tema yangu ya siku ya leo
Ijambo ry'umutwe ry'uyu munsi
ni maombi yenye kufungua milango ya mbingu.
Amasengesho yugurura imiryango y'ijuru.
Na nina imani watu wako najiuliza,
Ndizera abantu bariko baribaza,
unawezaje kuomba hadi milango ya mbingu ikafunguka?
Ushobora gusenga gute gushikaho imiryango y'ijuru yuguruka?
Lakini siku ya leo
Ariko uyu munsi
nina imani kuwa nafasiria kidogo,
ndizera ko nza kubisobanura bukebuke, kandi nyuma yo kubisobanura turaza gusenga,
na baada ya kufasiria tutaomba na milango ya mbingu itafunguka.
Kandi mu masengesho imiryango y'ijuru iraza kuguruka.
Huyu nabii ambaye tunayesikia katika kitabu cha Wafalme,
Uyu muvugishwa twumvise mu gitabo cy'Abami, umuvugishwa Eliya,
nabii Eliya, amezaliwa mu miaka ya 927,
yavutse mu myaka y'amajana indwi na
ya 927
mu myaka y'amajana indwi na mirongo 769, 969, 29,
Haleluya.
27.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Mtajaribu kuelewa kidogo. Huyu Eliya, huyu nabii Eliya amezaliwa mwaka 927 mbele ya Yesu kuzaliwa.
Uyu muvugishwa Eliya yavutse Mu myaka y'amajana 920.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ameishi katika nchi ya Israeli,
Yaba mu gihugu cya Isirayeli.
Na maana ya jina ya Eliya,
Isobanuro y'izina Eliya,
kwa sababu Waebrania ndio wameitafsiri vizuri,
kuko Abaheburayo nibo bayisobanuye neza,
kwa sababu wameita Eliyahu,
kuko yitwa Eliya,
wameita Eliya Eliyahu
Eliya bamwita Eliya mu Giheburayo, bivuga Imana yitwa Imana.
mu Kiebrania, ni kusema Mungu aitwe Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani jina lake na kazi ambayo aliyekuwa ametenda
Ni ukuvuga izina ryiwe n'igikorwa yakoze Birasa.
vinafanana. Haleluya.
Amen.
Na kitu kikubwa ambacho nazungumzia siku ya leo,
N'ikintu gikomeye mvuga uyu munsi,
nazungumzia kuhusu haya maombi,
ndavuga ku bw'aya masengesho,
kwa sababu watu wanajiuliza, tutaomba aje ili milango ya mbingu ifunguke?
kuko abantu baribaza, Dushobora gusenga gute kugira imiryango y'ijuru yuguruke?
Tutafanya aje ili milango ya mbingu ifunguke?
Dukora iki kugira ngo imiryango y'ijuru yuguruke?
Lakini Haya maombi yenye kufungua milango ya mbingu
Ariko aya masengesho yugurura imiryango y'ijuru
ni maombi yenye kujibiliwa,
ni amasengesho yishurwa,
ni maombi ambayo inajibiliwa.
Ni amasengesho yishurwa.
Unapoomba na Mungu amekujibu,
Usenze Imana ikakwishura, Imiryango y'ijuru igaca yuguruka.
milango ya mbingu inakuwa imefunguka. Haleluya!
Amen.
Lakini kuna watu ambao wanajaribu kuomba, wanajaribu kupiganisha, lakini milango ya mbingu haifunguki, lakini majibu yao haionekani.
Ariko hari abantu bagerageza gusenga, bagerageza kurwana, ariko imiryango y'ijuru ntiyuguruke, Ariko inyishu zabo ntiziboneke.
Siku ya leo nitawazungumzia haya yote
Uyu munsi ndabaganiriza ibi byose kubera ko Imana Yesu Kristo
kwa sababu Bwana Yesu Kristo alikuwa anaomba kila siku na maombi yake alikuwa anajibiliwa,
yarasenga iminsi yose kandi amasengesho yiwe akishurwa,
kwa sababu alikuwa na maprinsipe ama,
kuko yari afise amahame,
haleluya, alikuwa na maprinsipe
yari afise amahame yakoresha mu gusenga kugira ngo Imana yumve ugusenga kwiwe.
ambayo alikuwa anaomba ili Mungu asikie maombi yake. Na sisi siku ya leo, mbele ya kuomba hayo maombi, tutasikia hayo maprinsipe
Natwe uyu munsi mbere yo gusenga ayo masengesho turaza gushika kw'ayo mahame kugira ngo nitwayasobanukirwa neza,
ili tutakapoyafasiriwa yote na imani tutaomba na milango itafunguka.
ndizera ko dusenga imiryango y'ijuru ikuguruka.
Haleluya!
Amen.
Huyu nabii Eliya, prinsipe ya kwanza ambayo alifuata ili milango ya mbingu iweze kufunguka,
Uyu muvugishwa Eliya, ihame rya mbere yakurikiye kugira ngo asenge imiryango y'ijuru yuguruke,
aliomba maombi ya ahadi.
yasenze amasengesho y'isezerano.
Haleluya!
Amen.
Tukisoma hapa
Dusomye hano
akazungumza kuwa ikawa wakati wenye kutoa zabibu,
aravuga ngo cyari igihe cyo gutanga ibimazi.
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ijulikane siku ya leo kuwa wewe ndiye Mungu ndani ya Yesu ni mwana.
Eliya umuvugishwa aregereza aravuga, e Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isirayeli, bimenyekane uyu munsi yuko wewe uri Imana muri Isirayeli, kandi bimenyekane uyu munsi yuko ari wewe Mana muri Yesu n'umwana.
Haleluya!
Amen.
Eliya akuomba maombi ya kujisifu,
Eliya ntiyasenze amasengesho yo kwihayagiza, ntiyasenze amasengesho yo kwishira hejuru, ariko yasenze amasengesho y'isezerano.
Eliya akuomba maombi ya kujiinua, lakini aliomba maombi ya ahadi. Ndiyo, Eliya alikuwa na uwezo wa kusema, Mungu wangu,
Nivyo Eliya yari kuvuga ngo Mana yanje, ndashaka uyu munsi bimenyekane kuri Imana, ariko yaraciye bugufi arasenga amasengesho y'isezerano, aravuga ngo ewe Mana ya Isaka,
ninahitaji siku ya leo ijulikane kuwa wewe ni Mungu, lakini alinyenyekea akaomba maombi ya ahadi, akasema, ewe Mungu wa Isaka, wa Abrahamu na Israeli ndiyo Yakobo, na ijulikane siku ya leo.
ya Aburahamu na Isirayeli ari we Yakobo, bimenyekane uyu munsi.
Na haya maombi aliyaomba wakati gani?
N'aya masengesho yasenze ryari?
Haya maombi aliyaomba wakati wana wa Israeli walimgeuka Mungu, na walipomgeuka Mungu wakaenda kujifanyia vimungu vyao.
Yayasenze mu gihe Abisirayeli bari bataye Imana, kandi bamaze guta Imana baja kwikorera ibigirwamana byabo.
Ndiyo huyu nabii Baali,
Niho uyu muvugishwa
nabii Baali. Baali ilikuwa ni kisanamu ambacho wana wa Israeli walikuwa wanaomba kwa muda huyo,
Bayali cyari ikigirwamana Abisirayeli bari bagiye gusenga.
na wakamsahau, wakasahau ahadi ambayo Mungu amewapa,
Rero bibagira isezerano Imana yabahaye,
wakasahau mahali ambapo Mungu alipowatoa, wakasahau mateso ambayo waliopitia walipokuwa kwenye raha, walipokuwa wamepata kila kitu, wakamgeuka Mwenyezi Mungu.
bibagira aho Imana yabakuye, bibagira ibibazo Imana baciyemo, bari mu munezero, bamaze kuronka buri kimwe, baraheba Imana.
Na walipomgeuka Mwenyezi Mungu, wakaanza kuomba visanamu, wakaanza kuomba visanamu, wakaviita kuwa ni Mungu, wakaanza hata kuvitolea sadaka.
Kandi bamaze guheba Imana batangira gusenga ibishushanyo, batangira gusenga ibishushanyo, babyita Imana, batangira no kubitangira ibimazi.
Ndiyo kisi maombi ya siku ya leo ya Wakristo wa siku ya leo
Niko amasengesho y'abakristo buno munsi
inafananishwa na yale maombi ya nabii Baali,
bigereranwa n'amasengesho y'abo Bisirayeli icyo gihe,
inafananisha na hayo maombi, kwa sababu hao walikuwa wanajua kuwa wako katika njia nzuri, wanaomba Mungu wa ukweli, kumbe wameisha potea siku nyingi, lakini walikuwa wanaona tu wanaomba kawaida, wanaingia kama kawaida, wanakipigia kile kisanamu magoti, wakakiomba, wakaona kuwa ni kawaida tu, wakaona kuwa huyo ni Mungu wa ukweli.
bigereranwa n'ayo masengesho, kuko aba bari bazi yuko bari mu nzira nziza, basenga Imana y'ukuri, ariko bari bamaze gutakara igihe kirekire. Ariko barasenga bisanzwe, bakinjira uko bisanzwe, bagapfukamira icyo gishushanyo, bakagisenga, bakabona ko ari ibisanzwe, bakabona ko ari Imana y'ukuri.
Lakini Mungu kwa kuwa alikuwa anawapenda, alimtuma huyu nabii, na alipomtuma huyu nabii, Huyu nabii Eliya akamwambia, nenda sehemu hiyo.
Ariko Imana kuko yabakunda yatumye uyu muvugishwa. Amaze gutuma uyu Uyu muvugishwa Eliya Aramubwira ngo genda hariya hantu.
Haleluya, niko pamoja nawe na nitakutendea makuu na maajabu.
Amen. Ndi kumwe nawe kandi ndagukoresha ibikomeye n'ibitangaza.
Wakristo wa siku ya leo wakisikia mahali ambapo pako miujiza, wanaenda wanaomba sehemu hiyo, wanakuambia hapa ndiyo pako Mungu, hapa ndiyo pako Mungu.
Abakristo b'uyu munsi iyo bumvise ahantu hari ibitangaza baca bagenda, baca bagenda aho hantu, bakubwira ngo aha niho hari Imana, Aha niho hari Imana.
Wakiona mahali ambapo walijenga kanisa kubwa, wanaenda sehemu hiyo, wanasema hapa ndiyo pako Mungu.
Babonye ahantu bubatse urusengero runini, baca bagenda aho nyine, Baca bavuga ngo aha niho hari Imana.
Wakiona manabii bahali ambao wako natenda miujiza na wengine,
Babonye abavugishwa bakora ibitangaza n'ibindi,
wanaenda wanasema hapa ndiyo pako Mungu.
Baca bavuga ngo aha niho hari Imana.
Kumbe wameisha potea.
Kumbe baratakaye.
Hata ukiwaambia wamepotea, hawakubali kuwa wamepotea, hawakubali kuwa wamepotea.
Niyo ubabwiye ko batakaye, ntibabyemera ko batakaye, Ntibemera ko batakaye.
Hao watajiona wamesimama vizuri, wataona wako nguvu za Mungu, kumbe wameisha potea siku nyingi.
Aba babona ko bahagaze neza, kandi babona ko bari mu nkomezi z'Imana, Kumbe baramaze gutakara iminsi myinshi iraheze.
Ndiyo kwa maana siku ya leo Mungu amenituma nikuzungumzie hili neno kama jinsi alivyomtuma nabii Eliya, akamwambia nenda sasa mahali huko niwaoneshe wale kuwa mimi ni Mungu na ninaweza yote.
Niyo mpamvu uyu munsi Imana yantumye ndakubwirira ijambo kuko Imana yatumye Eliya, arambwira ngo genda rero hariya hantu ndabereka ko ndi Imana kandi ishoboye byose.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Imana ishimwe.
Nabii 450,
Yahasanze abavugishwa 450,
lakini akajikuta yuko peke yake.
ariko yisanga wenyine.
Haleluya!
Amen.
Unapoamini kile ambacho kiko ndani mwako,
Iyo wizera kiri muri wowe, nubwo boza ari igihumbi, ntibagunyeganyeza kubera ko uzi ikiri muri wowe.
hata wakuje 1,000 hawakutikise, kwa sababu unajua kile ambacho kiko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Acha nikwambie vizuri, kwa sababu wewe huwa mara nyingi unajisahau.
Reka nkubwire neza, kubera ko rimwe na rimwe wisuzugura.
Mungu akakuchagua, lakini ukajisahau.
Imana yagutoye ariko ukisuzugura, ishyira ingabire muri wowe ariko ukisuzugura.
Akatia kipaji ndani mwako, lakini ukajisahau. Lakini acha nikwambie, hata wakuje mia nne na hamsini uko peke yako, hawatakutikisa, lazima watateketea.
Ariko reka nkubwire, nubwo boza ari amajana na mirongo itanu uri wenyine, ntibazokunyiganyiza, ni ngombwa bazohona.
Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Wasikukange, wasikukange kwa ulimi nyingi sana.
Ntibazogukange,
Lakini akawaambia, mimi sikukuja kuharibu, sikukuja kuharibu, bali nimekuja kuwazungumzia kuwa kuna Mungu wa ukweli, kuna Mungu ambaye anaweza yote, anaweza kugeuza roho yenu.
ariko arababwira, jewe sinaje konona, sinaje konona, ariko naje kubabwira ko hari Imana, Imana y'ukuri, hari Imana, Imana ishoboye byose, ishoboye guhindura amazina ya.
Haleluya!
Amen.
Mungu ambaye anaweza kugeuza roho za watu.
Imana ishobora guhindura imitima y'abantu.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Imana ishimwe.
Eliya akafika, na alipofika wakamwambia, ni wewe, wewe ndio umekuja kupigana nasi.
Eliya arahagera, amaze kuhashika baramubwira ngo ni wowe, Wewe ndi waje guhangana natwe, twebwe dufite ubushobozi, dufite inkomezi, dufite Imana yacu, Imana yacu twahamagara igakiza kandi igakora ibitangaza.
Sisi tuna uwezo, sisi tuna nguvu, tuko na Mungu wetu ambaye tukimuita anakuja na anatenda miujiza. Haleluya! Kwa kuwa Eliya alijua kile ambacho kiko ndani mwake,
Amen. Kuko Eliya yari azi ikiri muri we,
alijua kile ambacho kiko ndani mwake, hakutikisika.
yari azi ikiri muri we, ntiyagize ubwoba.
Acha nikwambie, amini Mungu ambaye aliyekuchagua, amini Mungu aliyekuchagua.
Reka nkubwire, izere Imana yagutoranije, izere Imana yagutoranije, izere ingabire yawe.
Kwa nini una wasiwasi kwenye kipaji chako? Kwa nini una wasiwasi kwenye kipaji chako?
Kubera iki utemera ingabire yawe?
Kama amekupa kipaji cha unabii,
Nimba yaguhaye impano yo kukuvugishwa, izere ubwo buvugishwa bwawe kandi usenge, uyisengere iminsi yose ntugerageze.
amini unabii wako na uombee kila siku, usije ukajaribiwa. Kama alikupa kipaji cha kuimba.
Niba.